Wote hapa ni machampion. Nisikilize amri yangu. Nikiwaambia stop, stop, break, break. Okay, touch glove.
Safi kabisa.
Aliyoshinda ni bondia ambaye ana kila kitu, ni southpaw mzuri sana ambaye naona anakwenda kumpa changamoto Halima Bandola.
Naam, Jessica.
Kwa upande wangu mimi huwaga siwaaminigi sana mabondia ambao ni wa muda mrefu, sababu mimi mwenyewe ni kizazi kipya. Kwa sababu sisi vizazi vipya tunapenda sana kupigana na mabondia wazoefu ili tuwaonyeshe na sisi ni kina nani. Kwa hiyo tukae tuangalie jinsi mtakavyoona hilo pambano litakavyoenda.
Haya, niseme nini mimi sijawahi kurusha ngumi. Mwache mwenye ngumi yake aniambie. Kwa wale ambao mnaangalia Azam TV hivi sasa, pambano hili likiwa linasindikiza ule mwezi wa wanawake, na hapa unayemwona Halima Bandola ni yule aliyevaa bukta ya njano na Meshack ni huyu ambaye ana bukta yenye mchanganyiko nyekundu na blue, au unasema cover gloves za rangi nyekundu ndio inaweza kuwa nyepesi kwako.
Ndio, hawa mabondia wote wawili wamejipanga kwa sababu Halima Bandola hapo anataka iwe ndo ameshapoteza sana. Kwa hiyo hapo anataka hapo apate pambano la ushindi kwa huyo Asia. Na Asia naye anataka achukue pointi kwa Halima. Sasa kwa hiyo hapo kutakuwa na kizaazaa. Wewe subiri uone hapa hii raundi ya kwanza mpaka itakapofikia, alafu utakuja kuniambia.
Na uzuri wa pambano hili Aidan liko chini ya Monica Mwakasanga, bondia wa kwanza wa kulipwa ngumi za kulipwa Tanzania.
Wa kike
Huyu ndio ambaye alikuwa akipigana na Conjestina Achieng. Moto unawaka kweli kweli.
kutoka Kenya.
Monica Mwakasanga umri umekwenda, angalau unamuona, lakini hana move zake, unamuona jinsi anapokwenda kila eneo. Naam.
Yeah, naona imekuwa ni round ambayo mabondia wameamua kuchezea chezea mbali mbali sana.
Aidan, umechungulia kitu.
Ukiangalia southpaw jab ya Asia Meshack na hiyo jab ya Halima zimekuwa zikiishia hewani kwa sababu wote wako mbalimbali sana wakichezea mbali. So tahadhari imekuwa kubwa sana kwenye hii round Patrick na Jessica kwa mabondia wote wawili.
Naam, kitu ambacho nakiona kimekuwa kikimkosa sana Halima Bandola.
Sidhani kama hata tano zimefika kwa raundi ya kwanza. So imekuwa ni raundi ambayo kwa asilimia kubwa ya punch ambazo zilikuwa zinatoka zilikuwa zinaishia hewani kwa sababu wote wawili walikuwa wanachezea mbalimbali sana wakipiana nafasi. Tahadhari ilikuwa kubwa sana kwa raundi ya kwanza.
Haya, tuone nini makocha wameongea katika raundi ya pili. Maanake coaches wanakuambia nenda kapime mwenye usikie ugumu wa ngumi, usikie utamu wa jeb hiyo. Lakini sasa tukirudi raundi ya pili sitakuwa tushasoma mchezo na kukwambia nenda kapigane hivi na mpinzani wako. Raundi ya pili, pambano hili ambalo lipo katika pambano la kipekee kabisa. Ameambia stop pale, what happened? Ni utelezi huo. Haya, tuendelee.
Unajua si mabondia wengi tukionaga kama hivi unapigana hivi, ukaona mwenzako kateleza, unakuwa unapata moyo. We muangalie Halima sasa hivi ataanza kuchangamka. Unapata moyo, unakuwa unahisi kama wewe panchi yako ndio imemfanya ateleze, adondoke au ateleze. Huwaga sisi hatujui maana ya utelezi tukiwa pale juu ya ulingo. Tunajua ni kwamba panchi ndio imemfanya afanye hivyo. Kwa hiyo pale unakuwa kidogo unapata hamasa fulani. Kwa hiyo unajikuta mwenyewe unachangamka nini, unaamini kile unachokifanya.
Aida, ninaona umekiona, malizia.
Yeah.
Kuna 1-2 hapa ilipigwa
One two combination nzuri ya Asia ambayo ilifika jab then na straight left hand yake zote zilifika kwenye kichwa cha Halima Bandola.
Asia.
na alikanyaga kabisa chini.
Yes.
Power iongezeke.
Lakini bahati nzuri Halima alizichukua zile punches zote.
Halima nimeona kuna kitu kama anakitumia, jab yake inakwenda, lakini ndio ule uzito wa muda, lakini anahesabu kidogo kidogo sana na kama mwepesi hivi kukwepa mashambulizi ya mpinzani wake.
Ndio, Halima anapiga, kuna ngumi yake moja anapiga ya right hook, lakini ina kama anaogelea vile inakuwa haimfikii. Alafu anakuwa anapiga ngumi moja moja, lakini mwenzake anaunga sana ngumi.
Mwisho wa raundi ya pili.
Yes, na hicho ambacho kazungumza Jessica ni moja kati ya mambo ambayo kwenye hii round yametengeneza tofauti.
Na kukumbusha tu kwamba pambano hili la round 4 kati ya Halima Bandola red corner na Asia Meshack akiwa katika blue corner. Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni rais wa TPBRC Tanzania, huyu ni Mchowe Mwapulasa, lakini vile vile uwepo wa sio mwingine bali ni Mopao, ambapo yeye ni mwenyekiti wa mapromota wote nchini Tanzania.
Asia amekuwa mzuri kwenye combination punching. Amekuwa apigi ngumi moja moja, akiingia kwenye range ya kupiga anapiga 1 2 combination anatoka. Lakini kwa Halima amekuwa na ngumi moja moja, sasa sana ni jab, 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 then right anatembea. So imekuwa ni round ambayo utofauti umekuwa ni kwenye hiyo combination punching.
Vile vile tuko naye Albert, ambapo yeye ni marketing director kutokea kule Tosh. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo, tunakwenda kwenye round ya tatu.
Akinyanyua vipaji vingi kuweza kujitoa katika eneo moja pia na kuonyesha kwamba ana uwezo wa kuweza kufanya hivi. Lakini pia Naneko kwa matchmaking, tumeona kile ambacho Kinaendelea hapa round hii. Monica anasema simama kwanza, rudi kwenye kona yako. Nini kimetokea? Haya, tuanze tena. Nadhani nilipitiwa hapa. Ametaka waanze katika namna stahiki. Rusha ngumi, anainama chini vizuri kabisa.
Yes, na naona Asia ana movement nzuri sana za kichwa chake na sehemu ya juu ya mwili wake. Ukiangalia mwili wake unanyumbulika juu. Imemfanya kuwa rahisi kuweza kukupisha baadhi ya punches ambazo Halima amekuwa akizipeleka kwake.
Kwa nini mkipigana Jessica, ukiwa mrefu unataka uiname wakati una advantage ya mikono yako kumpiga mpinzani wako? Mara nyingi naona watu warefu wanainama wakati wana uwezo wa ku reaching yao ni nzuri kwenda kumpiga mpinzani wao, na ambacho nakiona kwa Halima.
Naweza nikasema ni jinsi alivyotrainiwa, kwa sababu mara nyingi wanavyosema mtu mrefu hutakiwi kuinama hivyo. Mtu mrefu usidili sana na mtu mfupi kama hivi kwenye body punch au unahangaika naye kwenye viungo vya chini. Yaani anatakiwa hapo yeye Halima huyu alitakiwa ahangaike na jabu yake tu ambayo inatakiwa iwe straight moja kwa moja. Angekuwa anaweza akitumia jabu vizuri sana, hii ndio inaweza kumpa ushindi, kwa sababu mtu mrefu anatakiwa adili na jab tu, jab tu, lakini mtu mfupi anatakiwa aanze chini juu.
Yeah.
Adan.
Yes, yuko sahihi.
Afu watu wanasema kwamba
Na
wanawake kuelezea inakuwa ni ngumu. Ameeleza vizuri kabisa.
Wakiwezeshwa wanaweza, sio?
Hapana, mimi sitaki kuwezeshwa.
Au wakijiwezesha wanaweza.
Wanaweza, wakijiwezesha wanaweza. Kwa sababu sio kuwezeshwa, ila wanaweza wenyewe.
Yeah.
Shughuli ni kubwa kweli kweli humu ndani leo hii. Nimeona watu wengi sana, Mzalamo mwenye maneno mengi sana, Mbwiga Mbwiguke naye kaja humu.
Na safi.
Yuko kwenye kona yake huko.
Na
Amepiga vile vitu vya zamani, anakuambia amepiga ballet. Na jinsi moja yenye combination yake. Naam, bado wanasukumana hapa. Raundi imekamilika.
Mwisho wa round ya tatu ya pamoja na Camon Sports.
Nimeangalia ngumi za Bandola, anajitahidi sana kupiga body punch, anajitahidi sana kupiga hook, lakini anakuwa kama anaelea, na hizi body punch Asia anakuwa anaziona ala
Pambano hili ni round 4 ambapo kwenye red corner sio mwingine bali ni Halima Bandola, na katika blue.
Touch glove, touch glove, touch
kujilinda.
Naam, raundi ya 4 hiyo.
glove.
Aidan, ingawa sijapata neno lako, raundi ya 4 na ya mwisho tunategemea mabadiliko zaidi au ndio mambo yanakwenda kama raundi mbili zilizopita?
Ya nne na ya mwisho. Ya, nafikiri mambo yatakwenda kadiri ambavyo tumeshuhudia kwenye round zilizopita. Sioni kama kutakuwa kuna changes kubwa sana. Na of course imekuwa ni fight nzuri, lakini imekuwa ni fight ambayo imekuwa na upungufu wa zile ngumi ambazo zinatua kwenye target. Zile clean punches zimekuwa chache sana kwenye hii fight kwa sababu wote wawili wanachezea mbali sana, wamekuwa kama wanaogopana, so imepelekea asilimia kubwa punches kuishia hewani. Jab, southpaw jab ya Asia, jab ya Halima imekuwa haifiki mara nyingi. Hata hizo straight punches zao pia zimekuwa hazifiki sana. So imekuwa ni fight nzuri ambayo imekuwa na upungufu wa zile clean punches ambazo zinatua kwenye target.
Jessica alizungumzia hapa kwamba jabu inambeba Halima, lakini umaliziaji wake hajui apeleke wapi, anakuwa anaelea
Hana finishing. Afu imefanya kama ili pambano limekuwa kama limepoa kidogo tofauti na, yani pambano linaonekana limepoa kutokana na uchezaji wao.
kulinganisha na lile ambalo limepita la kina Leila.
Lile ambalo limepita la kina Leila Macho lilikuwa liko linahamasisha sana watu kuangalia.
Haya, tukiwa tunahesabu sekunde kabla ya kumaliza raundi ya 4, pambano hili, kaambia hapana, hiyo haijanipata kitu chochote, na kile ambacho anakiongea Aidan Mwimila unaweza what a combination, nice punch. Tuendelee kushuhudia, inawezekana mtu mara kala kidevu chali, shughuli imeisha, unapata vile vitu ambavyo Jessica ndo anavitaka sasa. Combination hiyo, wameachiana kwa kweli. Distance imekuwa ni kubwa sana.
Ni kubwa sana, yani wako mbalimbali sana. Sasa hiyo inakuwa hata mtu panchi ikimpata hamna anayeweza kumwangusha mwenzake mpaka sasa hivi, hamna matumaini ya mtu atakayeanguka, sababu wanapigana mbalimbali sana.
Mwisho wa pambano.
Haya, raundi ya 4 imekwisha. Sisi kazi yetu tu ni kusema ilikuwa hivi, ilikuwa pale.
Huu ni usiku imetoka kumalizika, tunasubiri kuangalia namna ambavyo nani ataibuka kuwa
Niambie.
Ilikuwa ni fight nzuri.
mshindi usiku wa leo.
Fight nzuri ingawa kwangu imekuwa ngumu kidogo kwenye kuiscore, na hapo ndiko ambako nitawaachia majaji wao waifanye kazi yao, watuambie kwa taaluma zao wao ni upi ambaye alikuwa anatekeleza.
Wakati huu niendelee kukufahamisha tu kwamba Main itakuwa ni Tanzania Stumainuki ndio atakuwa anaipeperusha vizuri bendera nchini Tanzania kwenye usiku wa Vitasa kutoka hapa Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Ishara nyingi sana kwa
Na matokeo ya majaji nao mkononi kama walivyoweza kuyatoa wao. Jaji namba 1, Jaji Kondo Nasoro.
Yeye ametoa point 40 kwa 36. Judge namba 2, Judge Janeth Ali Mbaga, yeye ametoa point 40 kwa 36. Judge namba 3, Judge Teresia Kapinga, yeye ametoa point 40 kwa 36. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision. Mshindi wetu kutokea red corner, Halima Manikisirane Bandola.
Naam, hatimaye Halima rekodi inabadilika sasa kutoka 6-1 mpaka 6. Huyo sasa na vituko vyake, mwangalie na vituko vyake Halima.
Na aliniambia leo anakwenda kujipigia na yeye.
Naye anaenda kujipigia.
Anakujipigia.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.